Wafanyakazi wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutokana na kupandishiwa mishahara, huku wakiitaja hatua hiyo kuongeza chachu katika utendaji wao wa kazi na kuongeza wepesi kwa wanaowasimamia. Watumishi hao wakiongea na Wasafi Media walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Wallace Chambua, ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Hai ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na taifa langu ninalojivunia katika nchi ya Tanzania. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kupata wasaa huu wa kusema yale yanayotikisa moyo kwa habari ya nyongeza ya mshahara wa asilimia 23.3 kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu, kimbilio letu, Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa. Kimsingi naweza nikasema ameupiga mwingi, kwa sababu sisi watu wa daraja la chini tulihisi kama tumesahaulika, lakini mama ametuthamini kwa asilimia kubwa sana kutoka gepu la juu kuja chini. Wao pia wamenufaika, lakini sisi wa daraja la chini kimsingi mama ameupiga mwingi. Yaani nashindwa kuelezea, lakini amefanya vitu vikubwa kwa sababu kupitia hii imetutoa hatua moja kwenda nyingine, na tunajivunia uchapakazi wa mama. Mama ni jemedari, ni shujaa, na katika mipango yake na mikakati yake mingi anafanya mambo mengi kwa makusudi kuliokoa taifa la Tanzania na watu wake, hususani wananchi ambao ndio sisi pamoja na maeneo ya wafanyakazi. Lakini kwa watu wa daraja la chini tunazo sifa nyingi za kumpelekea mama na kumpongeza, na wafanyakazi wa daraja la chini tunajivunia yeye. Amefanya kazi kubwa sana na anaendelea kuupiga mwingi. Kupitia yeye nafikiri kidogo ule ugumu wa maisha tuliokuwa nao kwa ajili ya mshahara wa chini ambao ulikuwa nyongeza haijakaa vizuri, wala kwa muda mrefu tulikuwa tujakumbukwa. Tumeona mama katika kaa yake, tembea yake, mikakati yake ametukumbuka wanyonge ambao tulikuwa daraja la chini. Na kwa kupitia sisi hata wakuu wetu wale wa daraja la juu wamenufaika kidogo, pataleta bajeti nyingine, maana palipoongezeka kine na zoezi lingine na manufaa mengine. Kupitia hili tunamwombea Mungu ampe maisha marefu, aendelee kumpa ufahamu mzuri kwa ajili ya kuwafikiria wanyonge, lakini kwa kuanza pia na wafanyakazi wake wa daraja la chini aliotutambua kwa heshima kubwa sana. Tunashukuru mno. Ukilima usipopata mazao moyo unachoka, maana umejitoa kwa kutegemea mvua na vitu vingi. Lakini mara unapopata mazao unapata nafasi ya kufanya zaidi. Kama nilikuwa nalima nusu eka, nitalima eka. Kwa sasa hivi yani tunatamani kufanya zaidi na aendelee kutambua tupo na tunamtia moyo na tunapambana ili aweze kufikia malengo yake ya kuhakikisha Tanzania hii tulionayo, na sisi wa Tanzania tujivunie kwamba tunaye rais mchapakazi na anaye wajali wanyonge, si kwa ajili tu wa wananchi walio chini, wakulima na wafanyakazi, lakini ameangalia pia wafanyakazi ambao bado wako daraja la chini, kuwavuta au kuwashika mkono kupanda katika hatua, pamoja na wakubwa wetu ambao tayari ni daraja la juu. Tumehamasika nao, wamekuwa chachu kwetu, kwa sababu kwanza wanaendelea kupata motisha ya kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, lakini pia kujitoa na kuwa na uzalendo na nchi yetu, kwa sababu mama anatuwazia mema sana.
Naitwa Victoria John Lema, ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Hai. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa nyongeza ya mshahara. Kiukweli tumefurahia sana na kumekuwa na unafuu tuseme katika maisha, na pia katika ngazi ya mishahara kwa walio chini ya ngazi ya mshahara wamepata manufaa kwa sababu wameweza kujiongezea katika kima cha mshahara, wameongezewa mshahara ambao unawanufaisha wao kiuchumi, wanaweza kusogea mbele au kupiga hatua kwa namna nyingine. Na pia ameweka uwiano mzuri kwa sababu kima cha mtu mwenye mshahara wa chini kimeongezeka.
Kwa kipekee kabisa mimi napenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kazi kubwa anayoifanya, anaifanya kama mama. Kwanza kwa juhudi ya kwanza aliyoifanya kabisa ya kwanza ambayo tumeiona kama watumishi ni kutupunguzia kodi kwenye mishahara ya watumishi wa umma, ambapo tulipunguziwa mpaka 8%, kiasi kwamba yote hii ilikuwa inaangalia maslahi mapana ya mtumishi. Lakini lingine ambalo amelifanya pia, ameweza kutuongezea posho kutoka kwenye ile masaa baada ya kazi kutoka 30,000 mpaka kufika 60,000 kwa muda wa baada ya masaa ya kazi. Mtumishi yote anafanya kazi anapata hicho kiwango. Hiyo ni pongezi kubwa sana, na hiyo inatia motisha sana kwa watumishi kuona kwamba Mheshimiwa Rais anatujali sisi kama watumishi wa umma.
Lakini pia ameweza kutufanyia wepesi katika mishahara yetu pia. Nadhani wengi tumeona kwamba tumepata nyongeza ya mishahara kuanzia Julai.
Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka katika hali ya undani sisi watumishi. Kwanza sisi kama watumishi ametupandisha madaraja. Kwa kipindi kirefu tulikuwa hatujapanda madaraja, nafikiri kuanzia 2015, lakini tangu ameingia madarakani ameshapandisha watumishi wengi madaraja, jambo ambalo halikuwahi kufanyika huko nyuma. Sisi kama watumishi tunamshukuru sana. Lakini pia jambo la pili, kulikuwa na ile retention fee kwenye mikopo, wale ambao walinufaika na mikopo kipindi wanasoma. Rais wetu alivyoingia madarakani, baada ya kusikiliza kilio cha watumishi, akaamua kuitoa ile retention fee ambayo imeenda kusaidia pia katika wale watumishi kwa kuongezeka kile kiasi kilichokuwa kinakatwa kwenye mishahara kuongezeka kuwa kama kipato chao, kiasi ambacho kimeenda kuwasaidia pia katika kujenga maisha yao na wengine pia kufanya maendeleo yao binafsi. Lakini jambo la tatu, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais toka alivyoingia madarakani alipunguza kodi ya kwenye mshahara na kufika 8%, kiasi kwamba ni jambo ambalo lilituletea sisi manufaa ya kuongezeka mshahara pia. Unapopunguza kodi ni sawa na umeongeza mshahara kwenye mshahara wetu. Kwa hiyo wafanyakazi wote walinufaika hilo bila kujali kiasi cha mshahara au kiwango cha mshahara ambacho mfanyakazi anachukua. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais ametuongezea mshahara wa 23%, mshahara ambao kila mtumishi amenufaika nao, achilia mbali kiwango anachopokea kwa mwezi, lakini kila mtumishi amenufaika nacho na kiasi ambacho kimetupelekea sisi kutupa manufaa katika kufanya pia maendeleo yetu.